Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, msione kila siku mimi natoa video au audio za kuwashauri na kuwaelekeza na kuwaonya, sio kwa sababu nimekosa kitu cha kufanya au nimekosa kazi ya kufanya. Ni kwa sababu nina uchungu sana navyoona kondoo za Bwana wanavyoteseka, navyoona wanavyonyanyaswa, wanavyodhulumiwa mali zao. Kwa sababu tukichangia maandiko matakatifu, Yesu Kristo alisema ya kwamba maumbwa mwitu watavamia kundi. Angalia, tumevamiwa na maumbwa mwitu. Maumbwa mwitu ndio wamejaa ndani ya makanisa. Nyakati tunazoishi, madini mengi, madhabahu mengi yamejaa maumbwa mwitu, na hao hawana huruma. Hao ndio wanaotunyanyasa, wanaotudhulumu haki zetu, wanaoturudisha nyuma. Ngoja tusome maandiko haya matakatifu. Tutasoma maandiko tunayoyakuta kwenye kitabu Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 hadi 33. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alisema hivi, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu maumbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Ndo hao wachungaji wa uongo, manabii wa uongo. Leo unamwambia shida yako, anakwambia lazima ukopeshe hela, umpatie hela kuombee. Unamwambia we ni mgonjwa, anakwambia nenda ukakopeshe hela unipe nikuombee. Ndugu zangu, tumevamiwa na maumbwa mwitu, tuzidi kukemea. Mstari wa 30 unasema hivi. Oh, haleluya. Unasema hivi, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Oh, haleluya. Mstari wa 31 unasema hivi, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Mungu aliye juu mbinguni yalivyomtuma Yesu Kristo alituonya kila wakati. Kama mimi navyowaonya, kama mimi navyowaelekeza, ni kwa sababu nawajali sana. Tukisoma mstari wa 32 unasema hivi, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sasa mstari wa 33 inasema hivi, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Siku hizi wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo wanatamani fedha zako, wanatamani mavazi yako, wanatamani dhahabu yako, wanakunyang'anya, wanakudhulumu, eti wako wanakuombea wakati ni maumbwa mwitu. Haleluya! Angalia, alisema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu yoyote. Haleluya! Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Naomba tuchangie tena, tuchangie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12. Na yeye alisema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 5, alisema hivi, nami nipo hapa basi munishuhudie mbele za Bwana na mbele ya Masihi wake. Nilitwaa ng'ombe na wa nani? Au nilitwaa punda wa nani? Au niliye mdhulumu, niliyomwonea, au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa? Inipofushe macho na nami nitawarudishia ninyi. Inaona Samueli alisema hakuchukua kitu chochote, hakufanya kitu chochote. Lakini siku hizi manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo wanakuja wanasema ya kwamba ili nisikilize ombi lako toa hela, ili nifanye hivi, kwa sababu wao ni maumbwa mwitu.
Wao ni maumbwa mwitu wanaokuja kutudhulumu, wanayetudhulumu haki zetu. Ndugu zangu, amkeni, simama imara. Nataka niwapatie maandiko matakatifu mtakayosoma ili awajenge. Haleluya, ili awajenge. Tutasoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 4. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 hadi 33. Tutasoma Warumi 16 sura ya 16 mstari wa 19 hadi 20. Tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 hadi 23. Tutasoma Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 5. Tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Ndugu zangu, naomba muyasome yote. Tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi na maumbwa mwitu ndo waliojaa ndani ya makanisa, ndo waliojaa ndani ya madhabahu wote, ili wakusaidie mpaka wakuibie haki yako, mpaka wakudhulumu haki yako. Mimi sitochoka hata siku moja, nitazidi kuwashauri, nitazidi kuwaonya na kuwaelekeza, na Mungu azidi kuwapigania. Usiku wa leo napenda ni washauri sana sana wanadamu wengi wanaopenda kusema wanakemea maadui zao. Naomba uanze kukemea huyu adui amo ndani mwako, kwa sababu huwezi kuwa adui halafu kemea adui. Shetani hawezi kufukuza shetani. Wanadamu wengi wanakemea maadui zao wakati wao ni maadui wa watu wengine. Kemea kwanza uadui umo ndani mwako. Jambo lingine nataka niwashauri ni ya kwamba tukisoma maandiko matakatifu yanasema ya kwamba tunaopigana sio wenye damu na nyama, tunapigana na wakuu wa ulimwengu wa giza. Sasa kwa leo nimeandika majina ya wakuu wa ulimwengu wa giza. Jina la kwanza anaitwa Lucifer, wa pili anaitwa Satan, wa tatu anaitwa Beelzebul, wa nne anaitwa Beliari, wa tano anaitwa Behomon, wa sita anaitwa Asmodeus. Ndugu zangu, majina hayo nimeyaweka hapo. Naomba mfanye research ili mjue ukweli. Nitawatolea mfano kwa sababu wanadamu wengi ni wagumu sana kusoma Biblia. Sasa naomba uchukue kalamu yako na Biblia. Tutasoma maandiko tunayokuta kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Kipindi Yesu alivyofanya miujiza. Angalia hapa mstari wa 22 anasema hivi: wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Mstari wa 23 nasema hivi: makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Mstari wa 24 unasema hivi: lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoe pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Ndugu zangu, tunaopigana ni wakuu wa ulimwengu wa giza, na majina yao nimeyaweka hapo. Naomba mahali mulipo, hamwezi kukemea wakuu wa ulimwengu wa giza wakati ninyi wenyewe hamkemei vile vimo ndani yenu. Ninyi ni maadui, halafu mnakemea maadui. Adui hawezi kukemea adui. Shetani hawezi kukemea shetani. Shetani hawezi kutoa Lucifer. Lucifer hawezi kutoa Beliari. Beliari hawezi kutoa Beelzebuli. Ndo maana wanadamu wengi wanashindwa kukemea maadui zao kwa sababu na wao ni maadui. Sasa lazima tujifunze kukemea ule uadui umo ndani mwetu. Tukisha ukemea, tutapewa nguvu za kukemea maadui zetu na maadui zetu atashindwa. Lakini maadui zetu kushindwa, lazima kwanza vile vimo ndani mwetu, ule uadui Umo ndani mwetu, tuukemee, tuachane na mambo ya uadui, ya kufanya mambo mabaya. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote ameyasikiliza yote na kuyaelewa na kuyafanyia kazi, Mungu aliye juu mbinguni ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa. Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.